Na tusonge mbele mtazamaji. Muungano wa madaktari nchini KMPDU umejitenga na mhudumu mmoja wa afya anayedaiwa kumnajisi mgonjwa wa figo katika hospitali ya Pandya kwenye kaunti ya Mombasa. Mwenyekiti wa KMPDU Daktari Abidan Mwachi anadai kwamba mshukiwa huyo si daktari bali ni afisa utabibu na anafaa kukabiliwa kikamilifu na sheria. Mwachi amedokeza kwamba afisa huyo tabibu hana ujuzi wa kutoa huduma za kusafisha damu kwa wagonjwa wa figo na hakufaa kuruhusiwa kutoa huduma hiyo kwa mgonjwa yeyote wa figo.
The hospital is mandated by duty of care to make sure that the patients at its disposal have safety, are safe. We want to affirm that the particular individual, while we commiserate and do offer profuse apologies to the families and unending empathy, we want to confirm that the particular medic is indeed not a doctor, is a clinical officer working in dialysis, and you're left to wonder what you are doing at the dialysis center, whereas we know that there's no subspecialty in that line of field that deals directly with dialysis. What we know as subspecialties recognized by the regulating bodies, the renal physician and dialysis nurse. Those are the ones who are supposed to man the facility. We hope that justice will prevail on this particular matter.
Na kwingineko ni kwamba mbunge wa Naivasha pamoja na